Safi, mambo?
Poa, mzima?
Ni mzima kabisa.
Unaitwa nani? Unatokea maeneo gani hapa Dar es Salaam?
Naitwa Mohamed Ali, natokea Sinza, Dar es Salaam.
Leo nimekutana na watu wa Sinza wa pili huja kutoka Sinza. Vipi mechi yenu ya leo dhidi ya Tanzania Prisons? Kwanza tueleze matarajio yako hapo baadaye.
Kikubwa kwamba tunachotarajia ni ushindi tu, kwa sababu kama msemaji wetu jana alituita kwa wingi, leo tujitokeze kufunga mwaka, ndio hivi tunajitokeza kwa wingi, na mimi tutapata matarajio mazuri.
Mnajitokeza kwa wingi kuja kufunga mwaka.
Kuja kufunga mwaka.
Unadhani mwaka mnaofunga kwa staili gani? Mwaka mnaofunga kwa staili gani wana Simba?
Mwaka tunaofunga kwa staili ndio hivyo, hali halisi ya ligi mwenyewe unaiona jinsi ilivyo, na timu kwamba tunayokutana nayo ndio kama hivyo kila siku unaona, yani kwamba kama Prison wameambiwa, wameahidiwa milioni 30 wanapoifunga Simba na milioni 10 wakitoka Suluhu. Kwa hiyo tuone mchezo mzuri yani, kwa sababu tumejipanga vya kutosha.
Kiujumla unadhani itakuwa mechi ya aina gani? Game ya kwanza mlipokutana naye mliibuka na ushindi wa goli 1 dakika za jioni kabisa, likifungwa na Jonas Gerard Mkude. Leo kama vile mteo umeongezeka, milioni 30 ushindi, milioni 10 sare.
Kikubwa kwamba nakiamini kikosi changu, nakiamini kwamba kikubwa kwamba natarajia matokeo mazuri kabisa. Hata tutuangusha wachezaji wetu.
Vita ya ubingwa bado ni kubwa na bado ligi haijaisha. Tukiangalia space iliyokuwepo, mechi sawa na mpinzani wenu Young Africans, lakini tofauti ya alama 6. Hii kwenu vipi kwa upande wa mashabiki wa Simba?
Kikubwa hatujakata tamaa kwa sababu pointi 6 ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Ni ndogo sana. Game mbili tu.
Game mbili tu Na nyie mnazihesabia game gani na game gani?
Game mbili tu kwamba Subiri tutajua hapo hapo kwa sababu hatukutarajia kama ile wataenda huko wapi sijui EF huko akafungwa.
Yeah.
Kikubwa game 6 ni game mbili tu. Game mbili tu kwa.
Game mbili tu hapo.
Game mbili. Tuombe Mungu na mimi tutafanya vizuri.
Mpaka sasa pia lakini kuna vita kwenye ufungaji. Mshambuliaji wao anaongoza kwa magoli 14 lakini akimwacha Moses Phiri kwa goli 4. Mlikuwa mkisema kwamba hii ni vita ambayo itakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu. Sasa hivi vipi?
Sasa hivi kikubwa kwamba ni kumomba Mungu kwa sababu mchezaji wetu kama hivyo unaona kapata majeraha, na sasa hivi kwamba game mbili hatakuwepo, ile iliyopita na hii hapa. Naamini kwamba hii hapa atamalizia, naamini itakayofuata atafanya vizuri zaidi na zaidi, tunamwombea.
Usajili au ujio wa Saido Ntibazonkiza kwenye kikosi cha Simba kinakwenda kuongeza kitu gani pengine kwenye winga ya kushoto bila shaka?
Usajili wa Ntibazonkiza kwamba tumefurahi mashabiki wa Simba kwa sababu ana mpira fulani kwamba ile mipira faulo na afu ana mpira fulani ya speed, akikutana na mtu fundi wa kuita Clatous Chota Chama pale, kila kitu kinakuwa sawa kabisa.
Wacha bana. Hata jana alizungumza kwamba anatamani kucheza na Clatous Chota Chama. Imagine alikuwa akicheza Geita tu shughuli yake. Semaji jana alikuwa anasema kwamba akipiga pasi rula. Hivi mtaziona pasi rula?
Tutaziona kwamba kikubwa tusubiri muda utaongea.
Muda ufike. Mnatamani sana kumshuhudia leo?
Tunatamani sana tumuone.
Wale wengi mnahamu ya kumuona leo uwanjani. Ni furaha yenu.
Tunatamani kabisa. Ni furaha kabisa.
Vipi kwenye mwaka huu wa 2022 kwenye klabu yako ya Simba Sports, kitu gani kilikuwa kigumu kwako au kilikuumiza sana?
Changamoto tulizozipitia nyingi sana, lakini kama mashabiki yani hatuwezi kuitupa timu yako, tumeshikana nayo, changamoto zote tuzipitie.
Hamwezi kuitupa.
Hatuwezi kuitupa daima. Daima.
Daima hamwezi kuitupa.
Daima, daima.
Mmeambiwa kwenye usajili kiungo mkabaji na mshambuliaji wanaongezeka. Tayari mbona mmeahidiwa kwamba mtafurahi?
Tupo tayari kwa sababu tunaheshimu benchi la ufundi, tunaheshimu maamuzi ya uongozi kwa sababu wao ndio kila kitu. Wao ndio wamekaa juu kule, wanajua nini kwamba sisi ni wanachama na mashabiki, kwamba tunawapelekea changamoto bwana, pale kuna hiki na hiki, mfanyie kazi ile, kwa sababu na uhalisia kwamba mpira ni kitu mchezo wa wazi, kwamba wanajua kwamba sehemu gani yenye mapungufu, sehemu gani wafanye hivi, sehemu gani wafanye hivi.
Wenyewe mko tayari.
Tupo tayari kwa wote. Tunasubiria.
Watu walikuwa wakijiuliza kati ya Sakho au Saido nani aanze hapo, japo ni maamuzi ya benchi la ufundi.
Kati ya Sakho na Saido, kwa sababu huwezi kumpangia kocha, kwa sababu kocha yeye ndio anajua nini kitu gani kinachotakiwa.
Ila nyie najua mashabiki wote mtamani kuwaona.
Mashabiki ndio tunatamani kuwaona, lakini kwamba shabiki kama shabiki tutaongea yetu, lakini yani ile ni masuala ya technical bench wenyewe wanajua nini wanachokifanya.
Nyie ni mchezaji namna ambavyo unamshuhudia mpinzani wako akicheza Young Africans kila mechi anashinda. Hii kwako vipi kama shabiki wa Simba Sports na mwanasoka?
Kikubwa kwamba sitaki nimwangalie mwenzangu, mimi naangalia yangu mimi.
Unaangalia kwako wewe, wewe umwangalie mahesabu baadaye.
Naangalia mimi, mahesabu baadaye. Mimi naangalia yangu mimi kwamba nacheza hii, nakutana naye inakuja inakuwaje.
Zungumza na mashabiki wengine wa Simba ambao bado hawajaja uwanjani na leo mmeambiwa ni hii ni funga mwaka na Simba na hii ni funga mwaka ya kiburudani zaidi.
Na washauri kwamba tusitupe mkono timu yetu. Yaani kufanya vibaya ni ndio kujipanga zaidi na zaidi na zaidi. Na uzuri kwamba tutupe Nafasi ya pili sasa hivi.
Nafasi ya pili, yes, lolote kutokea.
Nafasi ya pili. Kikubwa kwamba ushabiki sio unaongea tu, njoo uwanjani tuichangie timu, mapato maisha yaende.
Shukrani sana.
Shukrani.